Mtu anapozungumza vitu vyake vya kijinga, unaona unaanza kumtafsiri yeye, unakuta "Ah, huyu bora hajacheza." Kwa wakati mwingine unaishia tu hapo kwamba huyu hajui mpira basi. Tukizungumza hujui mpira, wakati mwingine ni kwamba wewe kuna test ya sisi tuliocheza mpira, wewe huna. Yes, kwa sababu kama hujawahi kucheza mpira hujui maana ya kujifunga. Utajuaje sasa na wewe hujacheza? Sio? Kwa watu wengine wanazungumza mpira wakati yeye dana dana 20 hawezi. Kurusha tu mpira ukavuka barabara hajawahi. Unazungumziaje mpira tu hivyo kirahisi? Huja usoma, hujafanya kitu chochote. So unajua tumetoa hiyo room kwa mtu ambaye hajui kitu, kwa sababu ni mzungumzaji mzuri mtaani, akikaa kwenye vijiwe vya kahawa anaweza kuwatukana watu, basi anatengeneza sauti ya uaminifu wake kwenye hicho kijiwe, na nyie na mnakwenda na makamera yenu, mkimuona hapa mpirani akitoka anatukana watu, basi ameisha.
Lakini kwa kwetu
Ni upumbavu tu.
Jemedari, lakini kwa kwetu kuna ule utamaduni, kwa maana labda utani wenyewe huenda wakawa wanafanya utani.
I don't take it. Utani wa unajua ukijifunga, pamoja na kwamba ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Hivi unaijua maana ya Simba kudondosha alama mbili alafu wanapitwa na Yanga? Ushindani wa hizi timu zimekuwa ni kama dini kwa watu. Sio, kuna watu wameharibiwa maisha yao kwenye hizi timu. Wachezaji mimi nimewahi kuwaona mchezaji anaweza kuharibika, yani ndio ikawa ndo basi career yake ikapotea. Think of it, chukulia huyo ni mdogo wako, inatokeaje sasa? Na nyinyi ndio mko kwenu, mnamwamini kwamba kuna mdogo wetu anacheza Simba, anaweza kutusaidia kwenye maisha. Nowadays mpira ni biashara kubwa, ndio maisha ya watu mpira. Ndio maana ya professionalism, kwa sababu unaishi kwa ajili ya huo mpira. Lakini kuna watu wehu na kuna viongozi ambao ni zao la mashabiki. Alifungisha Kamara siku ya Simba na Yanga, sio kiongozi mkubwa tu, akaandika vitu vya hovyo kabisa. Sasa ujue kwamba hiyo ndo level ya viongozi wetu. Alafu sasa wewe ukianza kumtia huyo mtu kwenye matatizo na kumfanya kama vile nyinyi mmemtuma au mnafurahia, na huyu mtu huko nyuma ukifikiria alisha, unajua sisi kwetu tukitaka kujua watu wajui mpira, mtu anasema mimi kwenye timu yangu hakuna ambaye ninamuiga, anayenivutia anatoka timu fulani. Kosa nini hapo?
Hakuna kosa.
Wewe si ni binadamu tu, wewe ni binadamu. Ni kama wewe unavyoamua kumpenda mwanamke fulani, mwingine akampenda mtu mwingine. Na kusema mimi hapo kwenye timu yangu sina ambaye ananivutia, yaani mimi kuna fulani nikikaa, huyu ndo ananivutia. Sisi wenyewe tukicheza mpira hapo, anaweza kukuvutia mchezaji wa timu yako, au mnacheza against, lakini wewe unasema da, jamaa anajua sana ball, maana yake anakuvutia. Dhambi nini? Alisema hivyo ikawa ni issue. Sasa akaja kujifunga, kijifunga kwa sababu hiyo timu mchezaji anakuwa huko akisema, watu wajinga wanachukua, wanampa pressure mtoto wa watu bila sababu.
Kwa yeye kurejea leo kufanya vizuri, tumekuona hii na tafsiri gani na inamjenga kiasi gani?
Kwanza sikutegemea aombe msamaha. Aombe msamaha kwa sababu gani? Simba imefungwa sare kwenye mpira si ipo tu? Kwani Simba unacheza miguu mingapi? Sita. Si miguu miwili miwili kama wengine? Ndio mpira ulivyo. Mpira gani huo nyinyi mnashinda kila siku? Kwa wapi? Ndio mpira ulivyo, kwamba nyinyi mnacheza na ndio ligi inavyopaswa kuwa. So ligi sasa kwamba nyinyi hapa watashinda, hapa watashinda, yani tu labda wakikutana na Yanga nao washinde washinde washinde, wakikutana na Simba. Sasa mpira gani huo? Hata huko zamani ambako tulikuwa tunasema mpira ulikuwa una ushindani, maana yake ni kwamba timu zikitoka, ukienda kucheza na Reli, ukienda kucheza sijui na Pamba, ukienda sijui kucheza na Ushirika, ukienda kucheza na Coast ya wakati huo African Sports, Simba na Yanga zilikuwa zinafungwa na ndio ushindani ulikuwa, lakini bado walikuwa wanashinda. Wakienda Zanzibar kucheza na Malindi, kucheza sijui na Shangani, Small Simba, kulikuwa na ushindani kwa sababu sio unaenda unajua naenda kushinda. Yaani leo eti vilabu mashabiki wanakasirika timu kutoka sare. Hizi timu zilikuwa zinafungwa. Zinafungwa kabisa. Yaani tunaenda Taifa pale, Yanga wanafungwa 3-0 na Sigara. Na habari hamna. Ndio mpira ulivyo. Sasa nyinyi mnasema tu kila wakishinda kesi. Yaani leo Chasambi aombe msamaha simply amesababisha timu kusawazishiwa bao. Come on. Mpira wapi huo?
Na yeye kufanya vizuri leo hii pengine ni
I expected apate nafasi ya kucheza kwa sababu mwalimu alikuwa very positive. Ni kijana wa Tanzania ana kipaji, kwa hiyo tumuunge mkono and blah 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 blah. That was good. Na nikaona mwalimu ana mtazamo mzuri, amempa mechi. Amefunga goli.
Nimependa tu kwamba mashabiki wameonyesha support kwamba we support you. Sio kila shabiki manake ni mjinga. Wako ambao wamesupport, wamempa pesa kama wanavyopewa wachezaji wengine. Unajua da bunch of players wanatoka nje wanakuja kucheza kwenye nchi yetu. Tunawapa thamani ambao kwao hawaipati. Matokeo yake wanaishi kama wako peponi. Lakini tunapaswa kuwapa vile vile wachezaji wetu hiyo thamani. Sio? Yaani sisi ni washamba washamba sana kwenye mambo.
Jemedari, unaweza ku Simba tunaona ameenda kileleni, lakini Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi tunaona ana ile kupanda pale juu anashuka tena kwenye msimu huu, unamuona katika nafasi yake ya kutetea ubingwa?
Na kila timu mpaka sasa hakuna timu ambayo haiwezi kuchukua ubingwa kimahesabu. Sio? Tuachane na hizo timu zingine basi. Lakini timu zile ambazo ziko juu kwangu mimi bado zinaweza kuchukua ubingwa wakati wowote. Yaani tofauti ya alama moja, tofauti ya alama 5 kwenye ligi iliyobakiza mechi 12. Ha? 12 maana yake mara tatu ni 36, sio? Alama 36 ni nyingi kwenye mpira. Yeyote anaweza kushinda tu. Ndio maana mimi wala siku ni hofu iliyokuwa nayo mashabiki wa Simba. Nishangaa mimi. Unapata wapi? Zimebaki mechi 12. Mbona halafu anayeongoza na alama moja, maana yake ni kwamba eti watu wamekaa hapo wanaamini tu sasa hao watashinda mpaka ligi isha. Ligi ya wapi? Wao wamekuja jana pale wamekutana na Kisiki. Sasa leo Simba waanze kushangilia kwamba sisi tunaongoza kwa alama moja tutashinda mechi zote. Unamfunga nani? Watu umewanunua? Kama huwanunui, maana yake hao ni watu watajipanga, watacheza mechi, matokeo yatakuwa kiwanjani. Kwangu Azam bado wana nafasi, Singida wana nafasi, wako juu, all top 4 wanaweza kugombea kikombe na wakashinda.
Kwa upande wa Yanga tofauti yako ni nini? Maana katika misimu mitatu nyuma wakati wanachukua ubingwa walikuwa wakikaa juu mpaka wanaenda kuchukua ubingwa wanakuwa hawajashushwa. Lakini katika msimu huu tunaona wameingia mara mbili na wameshushwa.
Ndio boli ilivyo. Hata Simba waliwahi kufanya hivyo huko awali, wakikaa juu. Kwa hiyo mimi kwangu kwanza kukaa juu timu ikaendelea tu kushinda shinda mpaka ikachukua kikombe pia ni udhaifu wa ligi. Ligi inapaswa kuwa hivi. Leo wewe upo, kesho anakuja mtu mwingine, ukiteleza mwingine yuko juu yako. Competence inakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi sioni kitu chochote cha tofauti. Mimi naona bado timu inacheza vizuri na wachezaji wazuri zaidi, lakini ushindani umeongezeka tu. Hakuna issue ya kwamba wewe ushinde tu kila siku uende ukakae juu, basi ukikaa juu wewe ndo kama Mungu kwa huko huko juu tu. Hakuna hiyo.
Watu walisema bwana, jana mjamuuliza Jemedari, JKT Tanzania imepata sare nyingi sana, itaendelea sasa kupata matokeo mazuri na boli jingi waliocheza kama jana.
Kucheza mpira mzuri kwa JKT haijawahi kuwa tatizo, sio msimu huu. Hata msimu tuliocheza uliopita wakati tunacheza playoff bado tulikuwa tunaweza kucheza vizuri. Shida yetu bado wenyewe tunaielewa na tuna project ambazo tulizianza. Ya kwanza ilikuwa ni coaching staff, imekwenda vizuri. Sasa hivi tunajenga timu yetu. Tunajua madhaifu yetu kwenye eneo la kushambulia. Tunajua sisi ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao machache na zimefungwa pia mabao machache. Sio? Tuna defense line nzuri kwa sababu tumefunga mabao machache. Na nafikiri goli 14, tumefunga goli 11. Sisi wenyewe tunajua tuna washambuliaji ambao mfungaji bora wetu ana magoli mawili. We know it. Sasa hatuhitaji kuambiwa na mchambuzi sio na mtu wowote. Sisi wenyewe tunafanya evaluation. We know our team. Tuna udhaifu kwenye kushambulia, tuna uimara kwenye kuzuia. Lakini pia tunajua tumepata sare 8 miongoni mwa timu zilizopata sare nyingi. Tumeshinda mechi 4 peke yake. Sisi mpaka jana ndio timu ambayo ilikuwa imefungwa na timu ya mwisho peke yake. Sisi ndio tulikuwa tumefungwa na Ken Gold peke yetu. Mwaka jana umetuunga mkono Fountain Gate. Sio? Ndio timu dhaifu kabisa Ken Gold imefunga, ilikuwa ina sare 3 na imetufunga sisi tu. Tunajua hii hatuhitaji mtu akae kwenye redio, sio kwenye sijui wapi anatusimulia. We know it. Kwa maana yake sisi wenyewe tunafanya tathmini ya timu yetu. Kusema sio hatuwezi kuahidi kwamba eti tutaanza kushinda, tutaanza kufanyaje. No, no, no. Sisi kushinda kwetu kuko kiwanjani. Tutegemeana na mpinzani tunayecheza naye wakati huo. Sisi ndio timu ya kwanza kupata sare dhidi ya Singida nyumbani kwao. Singida iliyokuwa imeshinda sio mechi 7, sio 6 mfululizo. Kila timu ilikuwa inafungwa na Singida. We went there na tukapata sare ya 1-1 na tukakosa na penalty. So football inachezwa kutokana na mpinzani na siku husika. Siwezi kukuahidi leo tutaendelea kushinda au sio tutafanya nini, sio no, no. Hatuwezi kusema kama hiyo. Sisi tunachotaka kutokana na tupunguze sare, kwa sababu unajua kwenye mpira wa alama 3 sare, kwa mfano ukiwa na mechi 3 ni bora ufungwe mechi moja ushinde 2 kuliko ni kupata sare 3. Ukipata sare 3 na alama 3, ukifungwa moja ukishinda 2 na alama 6. Unaona hiyo tofauti? Kwa hiyo zile mechi 8 tungefungwa 3 tukashinda 5 alama 15. Sasa kwa hiyo sio kupunguza hizo sare.
Hata kushinda ushindi mdogo, goli moja mbili, we are okay with that. Kwa hiyo sisi tuna work, mwalimu wetu anaendelea, technical staff anafanya kazi na eneo la ushambuliaji. Jana tulitengeneza good big clear chances tatu, tulihitaji watu imara tufunga na goli hilo, then tungekuwa tushavuka sasa. Hivyo tu.
La mwisho, Jemedari, kama mtendaji mkuu.